Hatua ya kinara wa Azimio Raila Odinga kuitisha mikutano ya hadhara dhidi ya utawala wa Rais William Ruto imeonekana kuwakera Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, ambao hii leo wamemchana Odinga wakisema kuwa mipango yake hiyo haina ajenda, kando na kuwatumia vibaya mahasla kwa manufaa ya wachache.
Huyu hapa mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na majibu ya Ruto kwa Raila.
Ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya mkutano wa hadhara wa Azimio la Umoja uwanjani Jacaranda jijini Nairobi, Rais William Ruto amemkemea Odinga kwa mpango huo wake, akisema kuwa ni kuwatumia vibaya mamia ya Wakenya wasio na kazi.
Sasa nyinyi wangwana, watoto wenu mumewapeleka bunge kule Arusha, mumewapeleka wengine ng'ambo, alafu watoto wa hawa wa Kenya ati mnawapeleka Kamukunji ati na Jacaranda ati waende wapigane mawe.
Rais Ruto akimkashifu Odinga kutoka eneo bunge la Kamkunji, eneo lile lile ambalo Odinga alifanya mkutano wake alipotua kutoka Afrika Kusini. Rais ameitetea serikali yake dhidi ya madai ya Odinga kuwa ameshindwa kupunguza gharama ya maisha.
Kazi walishindwa, si ndio? Mpaka unga ikafika 230. Saa hizi wawache niweke mtaratara mzuri ndio tuzalishe chakula.
Sasa nyinyi mnapanga panga.
Kwa upande wake, naibu wa rais Rigathi Gachagua, ambaye majuzi tu alijigamba kuwa ndiye kiboko cha Odinga, akiendelea na kumsuta waziri huyo mkuu wa zamani.
Unajua sasa mimi nauliza, hata wewe ukisema utabui rais na umefanya maandamano, then from there what next? From there what next? Si maneno imeishia hapo?
Ati watu wachache ati waniletee, ati wanibebee, ati nishughulike na mambo yao na mambo ya familia yao, ati na biashara yao, niwache kazi ya wananchi milioni 50. Hiyo sitafanya. That one I will not do.
Odinga atafanya mkutano wake Jacaranda anakotarajiwa kuwarai wafuasi wake kuisusia serikali ya Ruto, akisema kuwa hawakushinda kura kihalali. Sasa Ruto akitoa makucha.
Tulizeni boli, mambo bado. Na mtajua hamjui. Tunaelewana jameni? Namna hiyo. Hii Kenya si ya watu mbili tatu sijui. Hapana.
Rais alikuwa katika uzinduzi wa nyumba za gharama nafuu 200,000 katika eneo la Shauri Moyo hapa Nairobi. Ibrahim Karanja, NTV.